Ukijipendekeza kwa huyo bosi akakupenda zaidi, unafikiri ile nani ya mshahara wako itapanda zaidi, skeli ya mshahara wako itapanda zaidi? Wakristo tuwe Wakristo. Tamani kuona wewe unaleta furaha kwenye maisha ya watu. Paulo alihubiri Injili, akaleta furaha kwenye maisha ya watu, akaleta tumaini kwenye maisha ya watu. Ndio maana Biblia inatutaja kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ndio maana Biblia inatuangalia kwamba sisi ni nuru. Uko hapa wewe ni nuru. Uko hapa wewe unaweza kuleta tumaini. Haleluya. Haleluya. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Anasema hatukujipendekeza. Hiki kipengele cha kujipendekeza kinatura, kinatumaliza. Unajipendekeza. Kama unajipendekeza, jipendekeze kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Na ukijipendekeza kwenye msalaba wa Yesu Kristo, ukikutambulisha umetambulika. Ukikutaja umetajwa. Ukikuzungumzia umekuzungumzia. Na mimi nakuomba kuanzia leo anza kujipendekeza kwa Yesu Kristo. Haleluya. Jipendekeze kwa Yesu Kristo. Wengine anatamani hata akija hapa tumrecognize. Akiwa huko kwenye maeneo ya kazi anasema hamjui kama mimi ndo fulani. Huna haja. Yesu aliyekuweka, ukiperform watu hawatauliza, performance ya kwako itakutambulisha. Paulo performance yake ilimtambulisha. Lakini naweza usitambuliwe kwa wakati. Watu wakaona, wakakuona kama Paulo. Ukisoma habari hii kwenye mafafanuzi mengine, watu walifika mahali wakamwambia Paulo kwamba huyu anawahubiria watu mambo ambayo yeye hawezi kuyatenda. Haikumzuia Paulo, aliendelea mbele na Yesu wake.